Mtamwambiaje Deacon? Abarikiwe sana, si ndio? Amenena maneno mazuri, na nikiongezea jambo fulani, kwa sababu ipo siku nilikuwa na lesoni hiyo nilikuwa nimepanga kusoma. Kwa hivyo kuna jambo tu nitaongezea hapo, kwamba viongozi wanatoa nguvu wapi? Shalom. Na tumesisitiziwa sana kuhusu waombea, si ndio? Jambo lingine ambalo ningeongeza, ambalo mimi katika lesoni yangu ambayo nilikuwa nimepanga kusoma siku fulani, kulikuwa na jambo la kuwaheshimu. Shalom. Mnapoheshimu viongozi wanapataga hata nguvu ya kuwahudumia. Shalom. So hata ukimwombea bado fanye nini? Wapeni heshima. Na hata maandiko yanasema viongozi ambao wanahudumu vizuri wanastahili heshima maradufu, si ndio? So hata ukiwaombea mheshimu tu, kwa sababu ni Bwana amemweka hapo ili aweze kuongoza kondoo wake. Baba atukuzwe. Jambo lingine ni kucooperate. Shalom. Mwandishi akauliza, anataka kumaanisha nini akisema kucooperate? Shalom. Kwa sababu unaweza mheshimu lakini haucooperate. Ni kweli ama si kweli? Cooperating ni kama unaona venye tuliambiwa tuende kwa ndocha. Hakuna mtu ambaye alibishana, si ndio? Tulicooperate. Na tulipo cooperate tukaenda na jambo hilo likawa nzuri. Baba atukuzwe. Mambo kama hayo yanawatia viongozi wetu nini? Nguvu. Wanaona hawa watu kweli tulistahili kuwa viongozi wao. Baba atukuzwe. Ni mambo mengi ambayo yako, lakini kuwaheshimu na hata kucooperate kwa mambo ambayo wanatuambia tufanye ni mambo ambayo pia yanawatia nguvu. Wacha nisiongezee sana kwa sababu ya muda. Ipo siku pengine nitaongezea mengine, na Bwana azidi kutubariki. Nafasi hii nitapatiana nafasi ya dakika 10 peke yake, 10 minutes, kwa mtu yeyote ambaye ako na shukrani mbele za Bwana, ili mtu amshukuru mbele za Bwana. Na ikiwa pengine uko na ombi ama hitaji, pia napeana nafasi hiyo, utasimama, utasema kile ambacho pengine, ama kama ni hitaji uko nalo ama ni kushukuru, nafasi hiyo nimetoa kwa dakika 10 ama 15 kwa kukomboa muda.